Na Obama huko, nimekuja na kibahasha kizuri tu. Kwa nikanunua. Ndio nimejenga nyumba nzuri pale. Hivi huyu mama ningegombana naye, ningeamua hai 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 hai, uwanja ningepata. Kwa hiyo muombe Mungu akupe macho ya kiroho. Kila jambo liangalie kwenye sura nyingine. Usiliangalie kirahisi rahisi. Usiliangalie kwamba huyu amenionea, huyu kakakaka, lakini angalia hivi nikimwacha kuna athari yoyote kwangu mimi? Pote ya pote waseme mjinga, pote ya pote waseme wewe umeshindwa, pote ya pote waseme wewe huna swaga. Sawa, umeokoa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa mmefilisika kwenye vitu vya kijinga. Umeendesha vikesi vingine havina kichwa wala miguu. Yaani umekorofishana na watu wengine ambao walikuwa msaada kwako, umewapoteza kwa mambo ya kijinga kwa sababu ya kutokuona, kumuona shetani. Mungu akupe macho ya kiroho. Umuone nani? Shetani. Na hata ndani kwenye familia yetu unaona tu kabisa baba leo amekuja hayuko sawa. Sema tu, huyo sio mume wako unayemfahamu. Uwe mpole tu. Umeshindaje? Haya. Uwe na amani tu. Unaweka maji ya moto unamwambia maji ya moto. Anatoka kule unamwambia yes. Uwe mpole tu. Unakuta yeye mwenyewe wingu limekatika, jua limeanza kuja, anaanza kusema mmeshindaje, habari za hapa na nini. Kumbe yani unasema shetani, nilikuona ulitaka unikosanishe na mume wangu. Mume wangu mimi sio nguruwe. Kwa nini aitike? Mume wangu hayuko hivyo. Nimekuona shetani, wewe ondoka na unguruwe wako, mume wangu niachie. Sio ehe. Kwa hiyo umekuja. Kwa hiyo unamtishia nani sasa? Mwambie jirani yako simama tu. Mwambie simama. Simama, kwani kuna shida tena? Haleluya. Unajua aka kasemina ni kazuri kwa sababu nilikwambia semina yetu tutakuwa tumekaa kama tuko kijiweni. Alafu mimi ni kiongozi wa nini? Wa kijiwe. Alafu wewe ni mwanachama katika kijiwe. Si unakaona kasemina ketu kalivyo simple. Hivi kanahitaji elimu ya chuo kikuu kuelewa? Kanahitaji kweli mpaka useme uwe wa kiroho sana uweze kuelewa? Twasema, twasema, twasema asante ewe Mungu, kwako hakuna Mungu,
Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu.
hakuna.
Oh, twasema, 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 ewe Mungu.
Inamisha kichwa chako. Wewe unayesema kwa kweli mchungaji, maneno rahisi, maneno ya kawaida, lakini yamegusa moyo wangu. Unatamani Yesu akubadilishe, unatamani Yesu afanye maisha mapya, unatamani Yesu afanye kitu kipya kwenye maisha yako. Kama unatamani maombi haya niweze kukuombea, fuatisha maneno hayo ukimwinua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, umenileta kwenye semina hii ili uweze kusema na maisha yangu, uweze kunipa mbinu, uweze kunipa mbinu za kuishi na watu. Umenifundisha Bwana, tangu tumeanza semina, nimeuona mkono wako ukisema na maisha yangu, ukisema na moyo wangu.
Leo niwe kiumbe kipya, kuanzia leo nikarabati, niwe mtu wa tofauti katika jina lako Yesu. Baba, naomba uniponye, ponya moyo wangu. Una majeraha mengi, wako watu wengi waliojeruhi moyo wangu. Yesu, kauponye, nipe amani kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Shika mkono wa jirani yako, muombee, muombee Mungu ampe macho ya kiroho, muombee Mungu aweze kumsaidia, muombee Mungu amuwezeshe anapoishi na watu. Mungu ampe macho ya kiroho ya kuona maadui wanajipanga namna gani juu ya maisha yake, awe na macho ya kiroho. Omba kwa ajili yake. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa sababu umeturuhusu wanao, tumekuja hapa kama familia, watoto wako e Bwana. Tunatamani kuishi kwa amani, tunatamani kuishi kwa kupendana, tunatamani kuishi bila shida yoyote. Katutie nguvu e Bwana, tukauone uwezo wako, tukaone nguvu yako. Tupe macho ya kiroho. Adui ameharibu macho yetu, tunashindwa kuona, tunashindwa kutambua ya kwamba huyu ni adui. Tumekosana na ndugu zetu, tumekosana na wanaukoo, tumekosana na wanakanisa, tumekosana na familia, tumevurugika. E Bwana, tupe macho ya kumuona shetani ili tusipoteze ndugu zetu. Tumewapoteza ndugu zetu wengi. Tupe moyo wa kuona, tupe moyo wa kutambua, tujue hakika wewe ni Bwana wa majeshi unayefanya kazi pamoja nasi. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen.